Unakiona kibegi cha makombe ni
Kishike kabisa iko kibegi cha makombe.
bwana, kibegi cha makombe ilipo.
Wakione. Kinyanyue kidogo hivi juu.
Okay,
Bana, unakiona kibegi cha makombe hicho.
ukikiona hivi ujue tayari ishara ya ushindi huo.
Bana, ina muda gani kikombe kijaingia huko?
Bwana, tuna misimu kama mitatu hivi ambayo ni kombe ambalo ukilitaja basi linaonyesha kwamba ni ishara kwamba inahitajika vitu fulani, lakini tukija kwenye makombe ya kawaida haya vingao vya jamii na nini tulikuwa tunachukua sana.
Ndio. Mara mwisho kombe kuingia hapa ilikuwa ni kombe gani?
Ilikuwa ngao ya jamii, lakini pia kulikuwepo na kombe la Muungano.
Muungano. Kombe la Muungano ndio la mwisho ambalo liingia hapa.
Ndio.
Bana, kwa namna ambavyo unaona timu yako, tuende moja kwa moja sababu pia muda unatupa mkono na lazima tumhakikishie msikilizaji anakipata kile ambacho umekuja nacho.
Ndio.
Bana, mzee wa kibegi cha makombe, kwa namna ambavyo unaona timu yako hivi sasa, unaona ni kama imejipata, kuna namna ambavyo taji la ligi kuu ambalo limekauka kwa misimu mitatu linaweza likaingia hapa?
Naam. Sisi kama sasa hivi wana Simba tunasema ni wale wale wana Simba, ndo wale wale wana Simba. Ukisikia kelele mnyama anafanya yake, kelele mnyama anafanya yake. Yaani
Bana, twende nacho kionjo bana. Ehe, si ni wale wale.
ndo wale wale wana Simba, ndo wale wale wana Simba.
Oho. Aha.
Ukisikia kelele mnyama anafanya yake, kelele mnyama anafanya yake.
Hapa ananyanyua ndoo hiyo.
Ndio maana yake, yani ukisikia kelele tu ujue kwamba kuna kitu kinaenda kutokea muda si mrefu. Ndo hivi sasa kwamba kwanza unaona jinsi ambavyo mashabiki wa Simba tumejipanga, tumejiandaa, lakini kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya timu yetu kiukweli sasa hivi tuna enjoy sana, tunakula vizuri, tunanenepa. Ndio maana unaona tabasamu, maneno hayaishi, yani tunafurahi. Kuna kipindi cha nyuma tulipitia mateso fulani hivi ambayo yalituweka katika wakati mgumu, tulikuwa tunapitia hali ngumu sana, lakini hivi sasa shabiki wa Simba yoyote pale, kutokana na Mo Dewji kurudi kwenye kiti chake, nuru imeonekana.
Sure.
Unaona sasa hivi sajili za maana bwana. Sasa hivi kuna watu wameshuka pale mpaka tunaogopa, sisi wenyewe tunaogopa. Sasa tunaamini kabisa sisi kama na sasa itakuwaje wapinzani?
Nyie wenye timu mnaogopa na wapinzani.
Wapinzani si kuogopa, ni kupoteana. Ndio maana unasikia ubaya ubwela, ni kweli unatendeka ubaya ubwela. Sasa hivi tuna yoyote anayetaka kuja, sisi tunamwambia aje. Yoyote ambaye anajisikia kucheza na Simba, sasa hivi hatuna hofu. Na ndio maana tunasema moja bahati mbaya ambayo imetutokea hivi sasa ni kuangukia kwenye shirikisho. Lakini hiyo ni bahati mbaya, sio matarajio yetu.
Hiyo ni bahati mbaya.
Yani wale wakubwa wenyewe walishtuka, umeshaelewa? National Ahli na japo kwamba hata Wydad amekufa kabisa kipindi hichi, lakini naye alishtuka, umeshaelewa?
Kuona mnyama na shirikisho.
Lakini tunaona Wydad kutokana na ule ukubwa sasa hivi anaenda kucheza nani vilabu vya nani hii world nani inaonyesha kwamba ni ukubwa.
FIFA World Cup kwa club.
Hata Simba wenyewe walikuwa wanastahili kukua katika maeneo hayo. Kwa hiyo sasa
Kusema litakuwa kushiriki klabu bingwa, kombe la klabu bingwa kwa ngazi ya klabu.
katika timu 12 zilizokuwa zikitajwa, Simba nayo ilikuwa inatajwa. Kwa hiyo sasa tunaona zilizochukuliwa ndio hizo, lakini tunasema tu kwamba sisi ni bahati mbaya.
Ni bahati mbaya.
Lakini wale majianti unaowasikia wa Afrika huwezi kukosa Simba, kwa sababu Simba michuano ya kimataifa ni kama nyumbani. Kwa hiyo tunasema ni bahati mbaya kuangukia shirikisho, lakini tunataka kuifanya sasa shirikisho ionekane ni heshima, kwa sababu hivi sasa watu wanafuatilia sana shirikisho. Watu wengi wanafuatilia, yani mitandao ya kijamii wanafuatilia shirikisho kuna jambo gani, kwa sababu huko kwenye champion watu wanajua tu kwamba bingwa ni nani, tayari shughuli imeshamalizika, nani anaishia robo, nani ambaye anaishia makundi
Kwa unataka kuniambia kwenye kombe la klabu bingwa, bingwa ni nani? Ni Yanga.
anajulikana. Wewe tafadhali bwana, wewe utakuja kuwanyanyua watu waliolala huko. Utakuja kuwaamsha mpaka marehemu bwana, tafadhali.
Kwa hiyo watu wanafuatilia shirikisho kwa sababu mnyama anashiriki.
Ndio sehemu ambayo hivi sasa ni kivutio na Simba kutokana na ubora wake na jinsi ambavyo unajua watu wanataka kitu kisichojulikana, sio jambo limejulikana kabisa kwamba mtu fulani ndiye ataishia sehemu fulani. Huku shirikisho hajulikani nani atakayechukua kikombe cha barani Afrika. Sasa ukija kwenye champion wanajulikana majianti, yani hiyo vyovyote itakavyokuwa, lakini wanajulikana. Lakini ukija hata huku ukiangalia ndugu yetu mtani, ukiangalia namna jinsi anavyosogea sogea Unasema ubaya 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 ubwela ubaya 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 ubwela bwana.
Sasa mzee Kibegi, kabla tujaribu shughuli leo, kabla tujaanza kumzungumzia mnyama, tunaanza kumzungumzia mwananchi.
Ndiyo. Naam.
Wewe si mzalendo kwanza? Leo si Yanga anacheza na anacheza na MC Alger na analiwakilisha taifa na tunahitaji ifanye mambo mazuri.
Ndiyo. Ehe.
Bana, tuambie bana, unawaambia nini watani wako? Tunaanza na hapo. Si klabu bingwa ile? Si ndio mashindano makubwa kwanza? Leo saa 4 wanashuka dimbani. Unawaambia nini mashabiki wa wananchi na viongozi wao, nao unawaambia nini wachezaji?
Bwana hapo unanipa mtihani kwa sababu mi dua yangu bwana kila siku mimi nilale niamke chochote kibaya kiwakute ndugu zetu hao, kwa sababu hao bwana sometime wanaweza wakasababisha tu mji ukawa umechafuka ghafla. Sasa wamepitia kipindi kigumu bwana, kwa hiyo hata huko wanakokwenda haiwezekani bwana wakaamkia huko, sababu hizo ni mechi za kimataifa.
Kwa hiyo wewe utamani wafanye vizuri.
Mimi nasema chochote kiwakute, yani chochote ambacho kinastahili, kama ni kushinda washinde, kama ni kuenda tofauti, vyovyote itakavyokuwa, lakini mimi niseme chochote kiwakute kwa sababu tunajua usumbufu wao, wanasumbua sana. Kuna vitu fulani bwana unaweza ukavifanya kiungwana tu, lakini vikakupa tabu baadaye.
Sasa unaogopa atakupata tabu gani wakati ushiriki mashindano haya wewe?
Bwana, unajua bwana, katika watu ambao wameongea mambo mengi sana ni mashabiki wa Yanga. Hapa tumepitia kipindi kigumu sana, mashabiki wa Simba tumekutana na hali ngumu sana, lakini tuliitwa majina ya ovyo, tuliitwa kila majina ya mabaya ambayo yani shabiki, unajua ushabiki wa Tanzania ni tofauti na wa nchi nyingine. Shabiki wa ukienda kule nani, uenda labda ukaenda Afrika Kusini kule, ukiwakuta wale Kaizer Chiefs labda na Orlando, namna jinsi ambavyo wanataniana ni tofauti na Tanzania. Tanzania bana imekuwa kama nasabu vile, yani litakapo kukuta jambo baya ujue kwamba kuna shughuli zitakuwa, kuna baadhi ya maeneo zitaharibika na kuna sehemu mambo yatakuwa mazuri.
Mzee wa kibegi kibegi cha Makombe, kabla hujaenda break kidogo, hebu tuambie wewe, sababu tulikuwa tunatamani kuona Simba na Yanga wanasafiri kwa kutumia ndege moja ya mama.
Naam. Ndio.
Wewe unahisi nani ambaye amegoma kupanda ndege?
Si tulikataa muda tu. Mimi binafsi kwamba nilikuwa nimepinga hiyo kitu mapema sana kwa sababu najua
Kumbe wewe ndio umekata uzalendo.
unajua kwenye uzalendo timu ya taifa tu bwana. Ndio maana hapo ulivyokuwa ukimhoji bwana wa timu hizi za nani, kiufupi alikuwa anafurahisha nani, ndio timu, yani tunataka hivyo. Ukija kwenye klabu ya Simba na Yanga, hawa ni watani wa jadi na wanabaki kuwa ni watani, waache waende kitanitani. Yani huwezi kuwaunganisha.